Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mimi niko buru ingawa kuna watu wamelichafua hili jiji la Dar es Salaam, kila unakopita kinanuka vinyesi tu. Mpaka najiuliza hivyo walikuwa ni watu viumbe hao watu wametoka wapi? Maana wale watu katika watu ambao ni wachafuzi katika Tanzania hii ni ile mitoto ya Mudi. Ndio maana mimi nasemaga ile mitoto ya kufikia ile ina shida. Unajua siku zote hata ndani ya nyumba ukikaa na toto la kufikia, yani utapata tabu kweli kweli ndani ya nyumba. Kwanza mimi nikiona kile kijezi chekundu sehemu yoyote mtaani, huko mtaani huko, hata kama nilikuwa na kiu kwamba nataka niende kaombe maji ya kunywa, nikiona toto la Mudi tu asiombe maji ya kunywa. Naona sasa kama mtu anakunywa mbele za watu, wewe unafikiri kunywa vyombo vyake anashindwaje kwanza? Wewe kabisa halaiki za watu kweli unakunya kweli jamani. Alafu mimi nashangaa hata manispaa ya jiji ya Dar es Salaam sheria iko wazi. Kukojoa 50,000 kunya shilingi ngapi? Kwa nini wasiende kuwapiga faini wale? Wangezoa hela kule. Mimi nakwambia mimi haki ya Mungu, mimi nawaambia ni ndugu zangu. Mimi naiomba hata manispaa ya jiji ya Dar es Salaam kwamba iende kawapige faini wale wote walikuwa tena sura zipo. Wakishindwa kumkamata moja kwa moja, toza klabu, kwa sababu walihamasishana tena ame yule ndo awe wa kwanza kulipa yule. Maana ame yule msemaji wao, yule ndo wa kwanza awe wa kwanza kulipa, kwa sababu yule alipofika pale akasema sehemu ya kwenda kuchimba dawa, sehemu ya kwenda kuchimba dawa. Sasa yule ndo atakuwa pigwe faini. Kweli ile mitoto kwa sababu inamsikiliza yule msemaji wao, mbona ikaingia makwe, wanakuambia sehemu ya kunya ile. Sasa basi wamekunya sasa. Haya sasa mmetawazana nini? Maji male walikuwa hamna mle, maana pale kuna nyasi tu. Haya wametawazana nini? Michafu ile. Huyu tu limekuja limenyanyua suruali. Hilo limeondoka wale vinyesi sio na tabu kweli kweli. Sasa baba, tukiachana na ile mitoto ili ingawa napiga piga umomo, baba nimeona ratiba jana imetoka. Kaka wangu mpendwa kabisa, rais wa TFF Karia jana naambia kanipa kitu leo inapenda pale. Ametoka katika ule mfumo wa timu nne. Baba tumebaki mtu mbili. Hizo chiwasoa. Eh bwana, unaambia si ni people. Na mimi nilimwambia mtoto wa Mudi tutaonana. Yule shoga yake yule alomgea kombe Zanzibar yule na yule naye na hasira naye yule. Yule Azam mfunga madishi. Moja kati ya timu ambayo nimeniuzi. Wale wa Azam FC wafunga madishi. Yule nani yule nani wa kujikanda mwenyewe yule. Kwa sababu watoto wa Mudi wameshinda kule Zanzibar kule, lakini hawana furaha. Unaona bale. Kwa sababu gani?
Hawana furaha wakati wamepiga paredi ndugu.
Hebu ngoja kwanza. Hapo hapo bwana Chapesa. Hivi kati ya kunya na kupiga paredi kipi kinatembea mtandaoni sasa hivi? Maana kinachotembea sana sana, kwa sababu sisi tumevunja paredi kwa ajili ya kutembea na kombe la Golden Leaf. Mtoto wa Mudi kile kule alichofunika labda kunya basi. Hata ukiingia kwenye mitandao pale dao inaonekana bado inaonekana kwa kunya tu kule. Basi ndio kinachong'ara mtandaoni kaka. Sasa jana kakaangu Karia ametoa timu nne, amebakiza timu mbili. Anasema bingwa ligi kuu anakwenda kukutana na mshindi wa kombe la FA. FA kabeba nani? Wale waliokutana mtu na shoga yake, watoto wa Mudi na wale wafunga madirisha Azam FC. Maana watoto, unakumbuka siku moja mimi nilikwambia mimi kuelekea mchezo ule. Nilikwambia Azam FC na watoto wa Mudi wakikutana wale shamba la bwana ili mbuzi wa bwana ili pipa na mfuniko wale. Na ni kweli unaona Zanzibar kule walichokifanya wale mfunga madishi, alipoona mtoto wa Mudi anapira chupili chupili pira gimbi pira nani kombolela pale. Azam FC kabidi ajiweke pale. Haya tena na kujiweka. Angalia Fei Toto. Wewe Fei Toto unavyomjua mimi anapiga zile long rangers. Juzi kamtia mtu vitasa kageuka mandonga kule. Ili mradi tu atolewe wapungue. Haya basi wamepungua. Mbona kule Mwanza tulipocheza walipungua? Unakumbuka kwenye nusu finali tulicheza naye kule? Wewe mwenyewe tulikuwepo kwenye ubanda. Wafunga madirisha walikuwa wamepungua, lakini ile pira walikuwa wanapiga unaona kabisa pira winome, unaambia pira ice cream bado unaambia kama ameenea vile. Yaani sisi ambao tulienea tukaonekana tuko pungufu, afu wale wamepungua wanaonekana kama ndo wameenea. Uangalia walivyoliangusha ile pira nani kule. Mchezo akatugia kibajaji tukang'oa tairi mbili pale. Ndio akaenda kutana na shoga yake akaenda kugawana kutangaziana juisi na Zanzibar kule. Wani ni kila mimi wale viumbe wale. Yule nitakutana naye ligi kuu yule. Yaani kombe mimi mwambie anaenda kachukua kombe la shirikisho anamwachia shoga yake. Maana sasa hivi lile katika kombe ambao wanasema kombe la nyongeza, lile pale kombe la nyongeza. Mtoto wa Mudi ndio yule kule kabeba ile kombe mwisho siku sasa kaja kuchafua mazingira. Yaani kombe kachukulia Zanzibar mwisho siku kateremka kule wapi kule? Kule yeye hapote kule. Mwisho siku sasa walipoteremka kule, yani katika ile siku watu ambao kweli ile timu haina sehemu ya kufikia. Angalia kwanza walienda kufanyia wapi sherehe yao? Coco Beach. Angalia hapo makumbusho yao walipita. Mwisho siku wameenda kuchafua mazingira huko.
Walipita hapo.
Walipita wakati walipitia.
Walipita Msimbazi.
Haya kule Jangwani walifuata nini? Kwa sababu ukipita Msimbazi wapi?
Pale.
Wale walitoka kule.
Karume.
Wameteremka Karume, wakaenda mpaka kama naenda Mburahati, akafika Sambusa akakunja akapanda juu. Haya huku sasa Msimbazi ameendaje endaje? Ina maana wakarudi kwenye jengo lao la makumbusho. Mwisho siku wakaelekea Coco Beach. Ila kwa nini wasikae pale pale? Mbona sisi tu Sema wana kwao, alafu mbaya zaidi. Hivi ulifuatilia nani wale kina Kapombe aliondoka na usafiri gani pale uwanja ndege? Kweli ile timu. Yesu mnasema nani walipiga kelele wanakombea umeleta iliza hapa. Sasa ndio imejulikana kabisa kweli lile ni tata. Kwa sababu lile gari mimi niliwaambia lilikotoka nikabeba mikate kwa sababu mikate ni mepesi. Angalia juzi walipopanda kina Kapombe na kina Mwalimu gari inashindwa kutembea pale. Au hujaona kina Kapombe wakati anapanda boda boda. Timu unaambiwa yani mchezaji kabisa.
Nyumbani ili wawahi.
Boda boda, mchezaji mwenye hazi unashindwa hata toyo. Kweli unapanda boda boda. Jamani kweli ile timu jamani kweli timu ya vibaka ile. Mimi nimemwona unaambia Kapombe wanagombaniana na Mwalimu boda boda tena napiga mishikaki mishikaki hapa. Ile sasa ndio ujue kabisa ile timu jamani kweli kwa staili ile ibebe ligi kuu, kwa staili ile ibebe kombe la FA. Ile kombe la FA yenyewe naweza nikasema yani mtoto wa nani yule afunga madishi, yani ametoka kama sadaka lawe tu, lakini kusema kwamba eti mtoto wa Mudi kashinda kwa hiari yake, wanaambie kafunga nani kwenye timu yao? Hakuna. Na ndio maana walishinda lakini hawana furaha. Sio unaelewana? Sasa waambieni watoto wa Mudi. Siku mbili hizi mimi nasafiri na kwenda mkoani Iringa. Sasa waambieni siku mbili hizi, yani leo na kesho Jumamosi. Jumapili nitakapokwenda Iringa, waambie washatoa mimavi yao. Nitakachokwenda kuwafanya Iringa. Na mambo haya aidha ni washushe msuli mshipa yani wewe uning'inie au ni wageuze mende washinde chooni. Waambie mambo haya nakwenda kuyafanya mkoani Iringa. Yani aidha ni washushe mshipa atembelee msuli au niwageuze mende ashinde chooni. Waambieni siku mbili wakatoe kinyesi. Nimemwona mmoja ile tayari kashashuka kishipa, sio katolewa na nani. Sasa na mimi nakwenda mkoani Iringa kwa Mwendigunga. Waambieni hivi wahenga nasema, unajua mimi ni msemo na mambo akisema yati. Waambie rais wa keke wote Tanzania anasema punguzeni kiburi, kuna sehemu kakaiona miti na komaa kwa ajili ya majeneza yao. Unajua huo msamiati? Unaelewa msamiati? Waambie rais wa heke wa wote Tanzania kasema punguzeni jeuri na kebei kunya pale ya Jangwani, kwamba kuna sehemu kaiona miti na komaa kwa ajili ya majeneza yao. Kwa hiyo waambieni wapunguze jeuri. Sasa kwenye ngao ya jamii tunakwenda kukutana mtu bee, sisi ni people tunaonana tarehe 12. Sasa si walikunya pale. Sasa mimi nataka wanye kweli tarehe 12. Hiyo tarehe 12 nataka nikawaonyeshe kweli wale Vinyesi FC aka Mimavi FC Walishwa FC. Na kwenda kuwagaragaza mimi wale kwenye ngao ya jamii wale. Nitawagaragaza, nitawakung'uta. Tena nashukuru sana yule kakangu Karia kutoka kwenye timu zimebakia mtu mbili. Mtu B mimi na yeye. Sasa nataka nikamuulize kombe la FA kalibebaje? Na kwenye ngao hivi msimu uliopita ngao tulibebaga sisi. Sasa nataka nikamuulize ile kombe la FA kalibebaje bebaje? Kama ni shoga yake yule Azam FC yule nitakutana naye kwenye ligi kuu, ila ngoja nikamkande kwa. Huyu anasema kwenye ligi kuu Tanzania wao akamwambia kwenye sare ile sijui nilitokaje tokaje Zanzibar kwenye
Mwamuzi anasema mwamuzi aliwabeba.
Mwamuzi yupi? Unajua bwana Choi na mimi bwana Chapesa, unajua kuna msemo mmoja wa henga anakuambia mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Mtoto wa Mudi anapenda sana vipenati, anapenda vigoli vile vya offside offside, na ndio maana analalamika sana. Hivi kama kweli wewe una kikosi bora, basi funga magoli matatu tuone kama atakataliwa. Mbona yeye alifunga magoli mawili pale Meja Isamuhyo kwenye jumba la maajabu pale. Tukapangusa zote. Zikapururu. Sasa kama angekuwa na kikosi bora, sasa angeweza kuhimili, sasa angeweza kushikilia bomba pale. Mbona wanaume alivyorudi 45 kutoka kwenye jumba la maajabu watu tulikuwa tukapangusa kule. Unaona bana. Sasa mtoto wa Mudi mwambie asitafute pa kufia. Kwanza juu tarehe 12 atasombali tutakwenda kuulizana. Na nimemsikiliza kakangu Karia. Anasema msimu 2026 27 hataki lawama kwa sababu msimu huu mtoto wa Mudi ishaanza kulalamika hapa. Wewe ratiba ngumu, wewe ratiba ngumu. Sasa kakaangu Karia anasema kama una uwezo sajili hata wachezaji 100. Ili msimu utakapokwenda kwa maana utakuwa back to back. Anasema anataka ligi kuu Tanzania bara 2026 27 anataka uishe mapema ili kwa ajili ya AFCON. Sasa waambieni watoto wa Mudi, hatutaki tena wamlete kama wachezaji akina Luemba ndani ya dirisha dogo. Ala ni Okero kaja dirisha dogo kamaliza na chuma zake zilizosimama chuma 14, sio wana sio wao. Luemba kaja dirisha dogo kama Allan Okello bila kipenati cha mchongo walivyokutana na wale nani wale KMC waliojifia mama mwenye nyumba bila kupata kipenati cha mchongo, alikuwa anakwenda kumaliza dirisha dogo ile alokuja bila hata kigoli cha kusingizia pale. Baba akaona helicopter anazunguka zunguka na kombe pale, akaona hapa bila kujidondosha tupate goli. Kadondoka kama fungo pale, akapana kile kipenati pale. Sasa tutaki lawama 2026 27. Hata kakangu Karia kashawa tahadharisha mapema, sajilini wachezaji kwa sababu
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.